Mtazamaji wangu, naomba unifuatilie saa hii, maana kuna huduma nimeanza. Huduma sasa nimeamua kufanya. Nahubiri, naombea watu na nang'oa uchawi. Sasa naenda kukalia gari. Angalia, nakalia gari hii, naenda kwa boma la mtu kung'oa uchawi. Endelea kutazama uone huo uchawi na utabarikiwa. Na hiyo ndiyo kazi yangu ya kuombea wagonjwa. Kuna mtu ana uvimbe, tumbo limefura, limejaa, nipigie simu. Kuna mtu ameshindwa kujifungua mtoto wa kiume ama wa kisichana, nipigie simu. Biashara yako inaanguka, ulianza vizuri lakini inaporomoka, nipigie simu. Umenunua plot lakini unataka kunyang'anywa hiyo plot yako kimadawa, kiuchawi, nipigie simu. Pia vile vile wewe ni mhuduma mwenzangu, huduma yako ni kama haijakuwa sawa, nipigie simu. Ndoa yako imekatika, ndoa yako imekatika, ina usumbufu, nipigie simu. Watoto walikuwa nimefika kwa nyumba ya mtu. Hii nyumba iko na bibi na bwana, bwana na bibi. Hapa nimefika kwa boma la mtu na kwa nyumba ya mtu. Angalia mtazamaji wangu, nimeshang'oa uchawi. Nimeshang'oa uchawi ambao unatesa watu. Uchawi huu ndio unafanya biashara za watu zinaisha. Uchawi huu ndio unafanya watoto wa watu wanasoma na hawana kazi. Uchawi huu ndio unafanya watu hawajijengi, hawaendelei. Unaanza nyumba inakwama, unaanza mahusiano yanakuwa na shida, unaanza chochote kile kinarudi nyuma. Niko hapa kusema kwamba nimeamua kung'oa uchawi. Angalia, huu ni uchawi. Huu ni uchawi ambao unafanya mtu hata kuzaa ni shida, kubeba ujauzito, ujauzito zinatoka tu zenyewe. Kuna kurogwa. Mtazamaji wangu, angalia hapa, nimeng'oa uchawi kwa nyumba hii. Nimeng'oa uchawi kwa nyumba hii, na mama huyu yuko hapa na baba huyu yuko hapa, na wote wako hapa, wameniita ning'oe uchawi. So mtazamaji wangu, huu ndio uchawi unafanya watu wanaruka vichwa. Boma ama jamii inaanza kuzikazika watu ovyo ovyo. Ajali zimejaa kwa boma lenu, kumbe kuna mateka ya uchawi. Ha, angalia vitu hapa, kuna vitu kama sijui ni konokono, kuna vitu kama mguu wa kuku. Huu ni mguu wa kuku. Manguo ziko hapa za kila aina, nywele ziko hapa, vitu vimeokotwa mpaka maragwe, vitu vimeokotwa mpaka makaratasi ya watoto wa shule ziko hapa. Hizi viraka vya nguo ya ndani viko hapa. Hapa kuna makucha, alafu kuna vitu kadha wa kadha. Hebu utazama mwenyewe utaona kwa hii videos ambazo nimekuwekea hapa. Na ukimaliza na ukiona kwamba pia nao umefungwa na umerogwa ama kuna 1 2 3 ambayo inaendelea kwa maisha yako na si nzuri, basi namba yangu iko hapo kwa screen. Nipigie simu nitakuja. Nipigie simu nitakuja Kenya nzima. Nimeamua kutembea. Nipigie simu nitakuja na tutawasiliana, tutang'oa uchawi. Tutachoma kwa jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema kwamba Mungu wetu ni fire. Tutachoma hiyo. Na ing'oa, tunaweka mafuta tunachoma na nyumba inafunguliwa na boma inafunguliwa. God bless you. Endelea kutazama tena vipindi hivi. Mungu akubariki. Asante. Chukua simu unipigie nije nikutoe katika uchawi. Asante. Watu kwa maisha ya watu unaweza teseka ukashindwa, nyumba yangu mbona ina shida, ndoa yangu mbona ina shida, watoto wangu mbona wana shida, gari langu mbona lina shida, biashara yangu mbona ina shida.
Yes.
Uchawi bado uko. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, uchawi bado uko. Sasa hii ni uchawi
Unatoka kwa huyu mama
ambayo umepatikana kwa nyumba ya mpendwa mmoja.
Ninakupenda Bwana, ninakupenda, ninakupenda Bwana, ninakupenda, ninakupenda Bwana,
Ninakupenda, ninakupenda Bwana,